Ai, nawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu na Mwokozi wetu ambaye ametufikisha muda na wakati huu. Ni asanti kwa wewe na mimi kupatana tena, tuendelee na kujifunza zaidi kuhusu neno lake Mwenyezi Mungu ambayo ndio linayotuletea uzima tunapolielewa na linatuweka huru katika maisha yetu. Tumshukuru huyu Mungu kwa kuwa ametuneemezea neema zake. Baba na Mungu mwaminifu, muumba nchi na mbingu, na kushukuru jioni hii njema kwa vile Mungu umeona ni kweli tuitanishwe na ufalme wako tukiwa uhai. Ni asanti kwa kila mmoja anayetazama pamoja nami. Mungu, tunangoja sauti yako inayojaa hekima na ituongoze kutuelewesha kuhusu ufalme huu unaotupa uhai wa kila siku. Asanti kwa kuwa Yesu Kristo ndiye pamoja nasi na Roho Mtakatifu msaidizi. Damu yake Yesu Kristo ndiyo yatosha mahara hapa. Katika jina la Yesu Kristo tunangoja sauti iliyo na nguvu zaidi itokayo kwako. Amen. Haleluya. Karibu tena tuendelee na kujifunza zaidi kuhusu mambo na kuomba ama mambo na kufunga kula na kuomba. Leo tutajifunza unapofunga sheria na kanuni zinazoandamana na kufunga. Unapofunga, sheria na kanuni zinazoandamana na kufunga. When you fast, rule and regulation on fasting. Let us wacha tuanzie Matthew 6 from 16, tusikie. Tena mnapofunga msiwe kama wanafiki wenye uso kukujamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso. But thou, when you fasten, anoint thine head and wash thy face. 18. Ili usionekane samahani, na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi kuhusu hazina. Atakujazi. So tumesikia hiyo sheria, ni sheria ya kwanza. Halafu tuingie katika kitabu ya Isaia. Tutasoma Isaia 58 1 to 14, lakini enda ujisomee zaidi kutoka pale mwanzo mpaka mwisho. Mimi nitaguza mafungu kadhaa wa kadhaa sababu ya muda na wakati uliopimwa hapa. So hapa kwa shooting. So wacha tuangalie Isaia 58 1 to 14. Tuanzie hapo 6. Je, saumu niliyochagua siyo ya namna hii? Kufunga vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Huo ndio mpango wa Mungu katika kufunga. So twende 6, 7. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Haya ni mambo tunayoyazingatia kabla tuanze mfungo. Yaelewe haya ili mfungo wako Uwe na manufaa ama uwe na faida katika kiroho na katika maisha yako ya kila siku. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufaa nyuma ukulinde. Tuendelee. So hapo afya bado itapatikana katika mfungo kama vile tulijifunza wakati ule mwingine, na pia mambo yako yataanza kuwa na mwanga. Ndipo utaita Bwana, utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nila isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. So chunga haya wakati umefunga na wakati una uhusiano na Mungu. Na kama ukimkujulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka giza na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipo na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Unapozingatia hayo, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, na utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. So tumesikia hiyo kanuni ni ya muhimu sana katika mfungo wako. Zingatia hizo nguo hauvai, tafuta wale watu wameishiwa wape. Hiyo chakula haukuli wakati umefunga, wacha kuibana, usiiweke kwa siku ingine ati utakula wakati utafungua. Hiyo ndio unastahili uipeane kwa wale hawana wakati una mfungo. Kwa ajili ukifanya vile, mfungo wako utakuwa na nguvu zaidi, na utakuwa na upenyo katika kiroho, na utakuwa na kufungua minyororo, kwa sababu yule ako na njaa umemfungua minyororo ya njaa, yule amelarukiwa umemfungua minyororo na kifungo cha kuenda uchi. So wewe utakuwa katika kiroho uko imara, na katika kimwili bado utakuwa imara katika mfungo wako. So zingatia hayo. Ndio sheria, ndio unapofunga sheria na kanuni zinazo adamana na mfungo wako. So twende katika Joel 2:12. The book of Joel, Joel 2:12, Joel 2:12, Yoeli 2:12. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. So haya yote yaonekane kwako kama sifa mbele za Mungu. So unapoenda pale, kulia kwako kuwe ni kama unamsifu Mungu, na pia kuomboleza kwako wacha kuwe ni sifa mbele za Mungu wakati umefunga. So tuangalie Galatians 5, Galatia 5:16. Anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Baada ya mfungo wako, basi zingatia hiyo tabia ya kutafuta Roho Mtakatifu kuwa ndani yako kila wakati, ili maisha yako yakuwe ya kiroho na yakuwe na mwenendo unaoongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini Mungu anasema nini hapo? Amesema tufunge na tumtafute, tutampata kweli katika Joeli 2. Lakini usisahau kula mboga za majani, sana sana green leaf. Usisahau kwa mfungo wako, kama utakula kula hizo mboga za majani pia. Kabla ya kufuturu, unapofungua tumia hizo mboga za majani kama smooth kwa wingi ili uweze kuendelea. Pia na maji ni mzuri baada ya kufungua na kabla hujafungua. Pia soma neno kwa wingi, mshukuru Mungu katika maombi yako. Wacha maombi yako ukiwa katika mfungo yawe ni ya kumshukuru Mungu kwa wingi pale, kwa sifa kuwe ni wingi. Ukifanya vile, mfungo wako utakuwa mnyoofu na utaleta manufaa na faida kubwa sana katika maisha ya kiroho na katika maisha ya kimwili ya kila siku. Maana mwili wako umeuamurisha umnyenyekee Mungu na umuinamie kupitia kufunga. Tushukuru Mungu kwa hiyo nafasi ya kutufunza neno lake kuhusu kufunga ama about fasting. So unapofunga, sheria na kanuni zinazoandamana na mfungo wako. When you fast, rule and regulation on fasting. That's how we have to make our way about fasting. So let us say thank you. Wacha tumshukuru Mungu kwa vile ametunenea. Ni asanti Baba mwema na Mungu mwaminifu kwa neema na rehema zako kwa kutunenea kuhusu kukukaribia kwa njia ya mfungo. Ni asanti, tupe Mungu roho ya upendo, tupe roho ya kugawana, tupe roho ya ukarimu wakati wowote, sio haswa tu wakati tunapotaka kufunga kukutafuta. Tupe hiyo roho ya upendo na ukarimu iwe ndani yetu. Ni asanti kwa hii neno lako lililozaliza ukuaji wa kiroho katika mfungo wa kula. Mungu wetu tusaidie, tupe nguvu. Wanaojitahidi kufanya vile waongeze uwezo, waongeze nguvu chini ya neema yako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. God bless you. Endelea na kusubscribe, endelea na kushare, endelea na kusimama na hii huduma ya kueneza injili duniani kote kwa njia hiyo. Hivyo ndivyo unaweza simama na hii kazi ya Mungu na iende mbali. Share and subscribe and like. God bless you so much. God bless you so much. Hallelujah.